Naam, mpendwa mtazamaji wa W1T Media, leo ni siku nyingine tena, siku ambayo tumekutana hapa Maposeni, katika kata Maposeni, na ni kwa ajili ya hiyo fainali ya ngazi ya kata. Hii leo tutaona mpambano mkali sana ukipigwa kati ya Mdunduwalo FC na Maposeni hapa, timu ambayo wenyeji ni timu ya Maposeni hapa hapa. Lakini kabla ya yote na kuendelea zaidi, hii huduma ya siku ya leo imefuatana na upimaji wa macho, upimaji wa afya kwa ujumla kutokana na michuano hii ya Ansgar Cup. Na hapa niko na mzee wangu hapa, moja kati ya waheshimiwa ambao wamejitokeza katika swala zima la tukio hili la siku hii ya leo. Baba, shikamoo.
Habari.
Salama kabisa. W1T Media tumefika katika ili zoezi la siku ya leo kutokana na ngazi ya michuano hii ya fainali ya Ansgar Cup kata. Wewe binafsi umepokeaje hii michuano?
Toka mwanzoni michuano ilivyoanza na leo ni fainali kati ya Mdunduwalo na hapa Maposeni. Kwangu mimi nimefurahia na tumeanza na kumshukuru Mungu siku ya Dominika, siku ya leo. Nafikiri saa 9 mpambano utaanza na burudani itakuwa nzuri kwa ajili ya kombe hili la Ansgar Cup.
Tumeona na huduma ya kupima macho. Pia kwa upande wako umeshachukua vipimo?
Mimi nimeshachukua vipimo na nimepata dawa, nimepata miwani, na kama mchungaji niliwatangazia pia kanisani kwa wingi wafike waweze kucheki afya ya macho, pia afya ya mwili kama wahudumu waliopo hapa. Basi ni huduma nzuri, ni huduma nzuri na tunaifurahia.
Wewe kama ni mchungaji kama ulivyosema na ni mpenzi wa mashindano haya ambayo umeshiriki, nini unawaambia watu ambao wako huko mtaani hawajajua umuhimu wa hii michuano labda siku ya leo?
Michuano ni mizuri kwa sababu inawaleta vijana katika umoja, inawaleta vijana na nguvu ya kutenda kazi na afya nzuri kupitia michezo na hatimaye kwa kukusanya vijana pia wanapata amani, na katika mazingira yote yale sehemu nyingi vijana huwa wanapenda michezo, na katika kombe hili la Ansgar Cup limekaa vizuri na vijana wanafurahia, na sisi wote na wananchi wote wa Maposeni wanasubiri kwa hamu hiyo saa 9 ije siku ya Jumapili na waone hapa uwanjani burudani, na huku wakiwa wanapima macho na afya zingine.
Kuna muda gani tangu uanze kusikia hii michuano imeanza kurindima katika ngazi za kata, hasa michuano ya Ansgar Cup Peramiho hapa? Wewe binafsi kuna muda gani tangu kuanza kusikia?
Mimi toka nianze kusikia na miaka 5 toka nianze kusikia Ansgar Cup, na katika huduma kama mchungaji nilikuwa sehemu nyingine, nilikuwa nasikia tu kuna kombe la Ansgar Cup, lakini nimesogea katika mazingira yenyewe ya Peramiho na nimeshuhudia na naendelea kuyashuhudia na karibu yamekaa vizuri kombe hili la Ansgar Cup.
Unawaambia nini walioandaa hii michuano kwa upande wako?
Waendelee na waendelee kuwakusanya vijana, na kwa kuwakusanya vijana, vijana wanapata amani, na mashindano haya yadumu siku kwa siku. Zaidi vijana kama wanavyokusanyika katika michezo, wajitahidi viongozi kuwalinda hao vijana, pasiwe na fujo zozote zile, pasisababishwe na kitu chochote kile ambacho kinachofifisha kombe la Ansgar Cup, mashindano ya Ansgar Cup yasiendelee. Kwa hiyo wameyapokea vizuri, na viongozi tunawahimiza waendelee kudumisha hiyo mashindano ya Ansgar Cup.
Tafadhali tunatamani kujua majina yako na mtazamaji wa W1T pia anatamani kujua majina yako.
Mimi ni Katekista Sebastian Benezet Komba, ni asilia Wanamtumbo kule Mgombasi.
Asante, shukrani.
Asante sana, nashukuru sana.
Yaani mimi binafsi najisikia raha sana, na ndio maana baada ya kupata tu matangazo haya kanisani na mheshimiwa diwani, na nimeamua kufika na nimepita kuhamasisha mitaani.
Aha, kumbe nani mheshimiwa diwani pia alikuwa ametoa hamasa na nyinyi mmejitokeza pia. Unawaambia nini watu ambao bado mpaka sasa wamechelewa hii huduma nzuri kwa siku ya leo ambayo unaipata?
Yaani hapa bado mimi kwanza ni mhudumu wa afya msingi, na bado nitapita vijiweni wapi sehemu mitaani mitaani napita kuhamasisha. Waje wapime.
Wewe tangu uanze kusikia yani kwamba michuano ya Ansgar Cup kwa umri wako
Toka nimeanza kusikia michuano hiyo, huu ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Mingi sana.
Ndio.
Na ulikuwa unahudhuria kama hivi?
Mi mpenzi mzuri tu kwa kweli.
Kwa hiyo hata mpira nini tunaweza tukaupiga.
Hamna shida.
Asante, naomba tujue jina lako.
Kwa majina naitwa Joyce Matei Lwena.
Unawaambia nini waliotuandalia hii michuano ya Ansgar Cup, maana wanakutazama?
Kwanza nawapa pongezi ya kauli, wazidi kuendelea na mashindano, maanake hii ni tuseme kwa vijana inawapa nguvu. Yale maoma madogo madogo ya nyemelezi nyemelezi yale ndani ya mazoezi ya mpira kwa kweli yanahama.
Asante, nashukuru. Majina yako?
Kwa majina naitwa Joyce Matei Lwena, nakaa mtaa Mabatini na ni mhudumu wa afya ya msingi.
Asante, nashukuru sana. Naam,
Rasmi hapa ambaye ni mheshimiwa wetu diwani. Mheshimiwa mwenyekiti, vile vile leo tumejiwa na ugeni. Tunaye vile mwenyekiti wa mashindano ya Ansgar Cup ngazi ya tarafa. Nafikiri kabla ya kukukaribisha wewe mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mgeni rasmi, tutampa nafasi vile vile mwenyekiti wetu wa mashindano ngazi ya tarafa ili atoe nasaha zake fupi. Lakini kifupi ni kwamba ligi hii ya kata Maposeni ilikuwa na timu shiriki 5. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza ligi ya mtindo wa mzunguko. Kwa hiyo timu hizi za leo zinazohitimisha mashindano haya ni timu toka kijiji cha Mdunduwalo, Mdunduwalo FC na timu ya Barcelona inayotoka katika kijiji cha Maposeni. Vile vile tuna timu ya netball ya kutoka kijiji cha Mdunduwalo na timu ya netball kutoka kijiji cha Maposeni. Kwa hiyo tunahitimisha kwa mtindo huo. Kwa hiyo baada ya maelezo haya mafupi, nikukaribishe mheshimiwa mwenyekiti ili utoe nasaha fupi na hatimaye mheshimiwa diwani ahitimishe, ambaye leo ndio mgeni rasmi kwa mashindano yetu ya Ansgar Cup. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Ngazi ya kata na tarafa kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi sana na nimefurahishwa sana leo kuwepo hapa kwenye kata hii ya Maposeni, kwa maana ya kwamba na mimi kuwa sehemu ya kuweza kuhitimisha mashindano haya nikiwa kama mwenyekiti wa mashindano haya kwenye ngazi ya tarafa. Nadhani wengi hatufahamiani, si ndio? Ila mheshimiwa hapa tunafahamiana sana na mtendaji hapa, hata na afande hapa tunafahamiana vizuri tu. Kifupi, kwa majina naitwa Rajabu Tamimu, ndio mwenyekiti wa mashindano haya ya Ansgar Cup ngazi ya tarafa hii. Kwa hivyo niwapongeze kwa timu zote ambazo leo mmefanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua hii tunapokwenda kuhitimisha michuano hii kwenye ngazi yetu ya kata. Ni matumaini yangu makubwa kwamba ndani ya mwezi huu wa 7 mwishoni ama katikati tunaweza kwenda kuanza kwenye ngazi ya nini? Ya tarafa. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia vile vile kuweza kuona vijana ni namna gani mnaweza kuthamini hiki kitu ambacho kinafanyika. Tusidhani kwamba Ansgar Cup tu hii imebezi moja kwa moja tu kwenye mpira. Hapana, ni zaidi ya nini? Ya mpira. Kwa maana ya kwamba leo utacheza mpira hapa, lakini baadaye mpira itakuwa ni sehemu yako ya nini? Ya ajira. Tunao vijana wengi tu ambao wametoka saizi wako kwenye ligi kuu huko, wametokea huku huku. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa sisi tukifanye na tukioneshe, kwa maana ya kwamba tunakwenda kupambana kwenye mashindano haya, kikubwa ni nidhamu. Nidhamu ndio silaha kubwa kwenye mchezo wa nini? Wa mpira. Hata uweze kuwa unacheza mpira kiasi gani, lakini kama huna nidhamu huwezi kufanikiwa. Tumeshayaona kwa wenzetu waliotangulia. Pasipo nidhamu huwezi kuendelea kwenye mchezo huu wa mpira, tutaishia huku huko tu. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata na diwani wa kata hii ya Maposeni, mimi nimefurahi sana na nimefarijika sana leo kuona na wewe umekuwa ni sehemu ya kusapoti michezo kama anavyofanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nadhani mnaona sapoti yake kwenye michezo, si ndio? Kupitia goli la mama, si ndio?
Kwa hivyo na ninyi kama vijana wa kata hii mnatakiwa mumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Peramiho Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, lakini pia vile vile Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo na diwani wa kata hii ya Peramiho, mnatakiwa kuwaunga mkono, kwa maana ni viongozi ambao wamesimama kwa ushupavu na kwa uimara mkubwa zaidi katika kuhakikisha michezo nayo pia inafanya nini, inasimama vile vile madhubuti. Mheshimiwa, mimi nakushukuru sana na kupongeza sana kwa kuwa sehemu na chachu ya kuweza kufanikisha hili jambo leo kuwepo hapa. Pasipo wewe sidhani kama tungeweza kufanikiwa leo kuja kucheza fainali hii. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asante.
Lakini sambamba na hilo, nisiwe na maneno mengi sana ya kuongea. Niwatakie mchezo mwema. Kuwe na fair play, si ndio? Kama tumeweza kutoka huko kwenye makundi tukapanda, leo tumekuja kukutana hatua ya mwisho kabisa, si ndio? Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa sana kwenu nyinyi, kwa kuwa viongozi wote tunao hapa, mtaonyesha mchezo ulio mzuri na wenye mafunzo kwa wale ambao walikuwa wakimisbehave kwenye baadhi ya michezo. Lakini sambamba na hilo pia nimshukuru sana mdhamini wetu wa haya mashindano Dr. Ansgar. Amefanya kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu hakuwa amebezi moja kwa moja tu kwenye michezo, lakini hata pia vile vile kuweza kuokoa na kujali afya za nini za watu. Leo tumekuwa na banda la kupimia pale macho, si ndio? Naamini wengi wameenda kupima. Lakini pia vile vile tumekuwa na kituo kingine cha kuweza kupima VVU, wengi wameenda kupima. Kwa hiyo unapoona mtu anajitoa kwenye jamii yako kwa ajili ya kuijali na kuiangalia afya yako, ni mtu wa kumshukuru sana. Ni mtu wa kumshukuru sana. Nimepewa nafasi hii fupi kuwaasa, lakini pia vile vile nitachukua nafasi hii kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maendeleo ya Kata ya Maposeni, ambaye pia vile vile ni diwani wetu wa kata ya Maposeni. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana.
Michezo oye! Michezo safi. Safi. Mimi mtakapofuzu haya mashindano, tunahitaji tupate timu bora ambayo italeta ushindi wa kombe la Ansgar kata ya Maposeni. Asanteni.
Peke yake. Oya, tunaenda heda. Heda, heda. Tuondoke. Oya, kwa nini wewe? Wewe. Ah. Oya, tunazembea hapa mpira tu. Oya, tunaenda tunasogeza timu, twendeni, twendeni. Oya mtu. Nesi unahama. Oya.
Cheki vizuri anaporusha.
Oya, basi. Mnanikabia mtu, mnanikabia mtu. Oya, msiende wote. Tuondoke.
Ushakata milalo. Basi tunaenda.
Pati. Pati.
Kuwa dogo.
Oya mtu.
Anaruka ni kitakao cha toba. Unapigana mgogo. Naweza alipigwa, alipigana kuna kumpiga mtu na kupigwa, kuna kupigana na kupigwa.
Mbaya wenyewe. Shukuru Mungu.
Tunataka goli hapo, tunataka goli. Sio kuli maisha nani? Wewe, chomeka huko. Hiyo hiyo. Utaki nini unatajwa, ushatajwa hapo. Ndio kasi. Ehe. Ehe. Wewe umefanya nini sasa huko? Umempelekea nani huko sasa? Mambo gani ya kishamba hayo? Hiyo hiyo, tunataka magoli. Tumekuja kuchukua ushindi. Cheza mdundu wewe.
Basi. Haya, anachukua matukio.
Cameraman naona upo kwenye.
Leo ingia ndani, ingia ndani leo. Pembeni tu, rusha pembeni tu.
Uamini? Anako pale. Pogodi, pogodi. Njoo. Godi. Njoo, fika. Ruga. Nesi. Mpeane nafasi Nesi.
Asikudanganye sababu kana jirani. Hiyo unaiona imekaa mbele hivi. Nimempa mimi ili amotomoto watu mimi kazi siwezi. Unaiona hiyo? Sasa wewe unaweza kuniambia mimi eti nini sijui tulia kwanza bwana. Kwanza mimi nataka goli kwanza. Mimi mambo mengine tutaongea baadaye. Goli.
Yeye mwenyewe mbilele.
Umeona wa kwenu.
sana
Kiatu.
Hata mpira unacheza mpira mzuri.
Na hata yeye ana ubonda. Wewe
wacha. Yani ule bao ukimkamua lazima apitilize pale.
Na atapiga goli pale. Pale anapiga goli tena.
Kwa kiatu
kile kile. Utakuja uniambie.
Kile haiwezekani, lazima
Sasa subiri nimwambie. Hapo mimi na kadaka moja hivi kabaya sana. Tulia. Sawa. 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 Aya! Imekata kupita hii mwanangu, ikipita hii wewe leo. Ya.
Wedeo! Wedeo! Deo! Wedeo! Panga beki vizuri huko.
Angalieni ukuta wa juu ule.
Oh, Jack, Jack. Jack.
Wapi mwongo?
Mchukue zaidi wewe. Afu na nani mic. Ready? Na mtazamaji wa W1T Media, hapa niko na mwenyekiti na ndiye mwandaaji wa michuano hii ya Ansgar Cup ngazi ya kata. Na sasa tuko Maposeni kama tulivyosema mwanzo, na ni siku ya fainali kama unavyoona. Habari za saizi?
Salama, habari za saizi?
Safi. Kwanza hongera, maana naona michuano imeenda vizuri na watu wanapambana kweli kweli.
Sawa, nakushukuru sana.
Sawa. Mheshimiwa, kutokana na maandalizi haya ya michuano, changamoto zipi kwanza ambazo ulikuwa umebahatika kukutana nazo?
Kimsingi changamoto ni chache sana za kama baadhi ya timu nyakati nyingine kuto kufika viwanjani ikiwa tayari michezo imeshaandaliwa, kamati zile za bodi za ligi zimeshakaa na kuandaa mchezo, lakini nadhani ni changamoto chache sana hizi ambazo tumekutana nazo kuliko zaidi mafanikio ambayo tumekutana nayo kwa sasa.
Unafikiri kwamba wachezaji wamepokea vizuri, yani wachezaji wa kata yako hii michuano?
Wamepokea vizuri sana haya mashindano, kwa maana ya kwamba na wao wameyachukulia kama ni sehemu ya kwao ya ajira katika kuhakikisha wanakuza vipaji vyao kwenye tasnia hii ya soka.
Tukienda kwenye kata nyingine utakuta wachezaji huwa wanaacha point, kwa maana hawashiriki, wanakumruhusu mpinzani wao achukue nani pointi za bure. Vipi katika kata yako imetokea hilo ama?
Kimsingi kwenye kata yangu sijaweza kuexperience hicho kitu, kwa maana ya kwamba sijaona timu ambayo haikuweza kufika uwanjani kwa kweli. Timu zote zimekuwa katika mstari wa mbele kujitolea na kufika uwanjani kuweza kuhakikisha wanacheza mchezo wao ambao wamepangiwa kwa mujibu wa ratiba yao. Kwa kwenye hili sidhani kama kwangu limetokea, sijawahi kupata taarifa hiyo.
Okay. Mafanikio sasa, mafanikio kutokana na hapo ulipofikia, umewezaje kufanikiwa kumeje vizuri kama hivyo mpaka hapo tulipofikia?
Nadhani kitu kikubwa cha kwanza kabisa ni kujituma na kujitoa. Tumeamua kujituma na kujitoa, ndio maana unaona leo mafanikio tumefikia hapa leo kuweza kuja kufanya nini? Kusimamia huu mchezo wa fainali kwenye hii kata ya Maposeni leo hii. Kwa hiyo naamini haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu kama tusingekuwa na mafanikio kama haya tusingeweza kuja kucheza mchezo huu leo hii hapa, kwa maana ya kwamba michezo ingeshakuwa imeshavurugika. Lakini mpaka tumefikia hatua hii sasa hivi nakuja kufanya huu mchezo wa fainali, basi hayo ni mafanikio nayo ni makubwa pia.
Naona siku kadhaa nyuma uwanja pia leo naona taswira zimebadilika, kuna magoli mapya. Vipi juu ya hayo magoli?
Na tunashukuru sana kwa kweli, sisi kama wanamichezo tunamshukuru sana mdhamini wetu Dr. Ansgar, kwa sababu ni kweli hapakuwa na magoli haya ambayo yanaonekana sasa hivi hapa kiwanjani, lakini ameweza kupambana na kutupambania, kutuhakikishia na tuletea magoli ni mazuri na ya kisasa kabisa, lakini pia vile vile amekuwa na nyavu ili kuweza kuondoa ile sintofahamu, kuweza kujua hili ni goli au sio goli. Kwa hiyo kupitia nyavu ambazo zimeletwa na magoli haya, kwa uwanja umekuwa uko safi sasa. Kwa hakutakuwa tena na bahati mbaya ya kusema hili goli au sio goli. Hakutakuwa na mushkili kwa marefa.
Una neno gani kwa wadhamini wetu ambao wametuandalia haya mashindano?
Neno langu kubwa ni shukurani, kwa sababu kushukuru nako pia ni kuomba tena. Ni kweli amejitoa mdhamini wetu kuweza kutusaidia, lakini pia tufahamu kwa tasnia kubwa ya mpira, si ndio? Na hiki alichokifanya mdhamini sio tu kwamba amesimama kwenye mpira. Hata ukiangalia tulikuwa tuna zoezi la upimaji pale, upimaji wa macho, lakini pia vile vile upimaji wa VVU. Kwa hiyo tumejikita zaidi sana kwenye kuwasaidia wananchi hasa katika afya zao. Nadhani hata wakati nafanya ufunguzi pale niliwahi kusema kwamba kimsingi tusiangalie tu mpira, tuangalie mtu amefanya nini, si ndio? Kwa hiki alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Hakuna kitu kikubwa na cha msingi na bora zaidi kama kuweza kujali afya ya mtu. Kwa mimi naamini namshukuru sana na namuomba aendelee kuwa na moyo huu huu, sio hapa tu, hata sehemu nyingine.
Sawa, mtazamaji wa W1T anayekutazama sasa, ambaye pengine hajui umuhimu wa hii michuano ya Ansgar Cup, wewe unamwambia neno gani?
Ndio. Kimsingi kwa mtazamaji ambaye ananiangalia sasa hivi ambaye hajui umuhimu wa michuano hii, hii michuano iko so viral sana, na nadhani kwenye mkoa wetu Inaweza ikawepo kwenye top 3 ukiondoa hizo ligi nyingine. Hii ligi ya Ansgar Cup ni ligi kubwa sana, kwa sababu sasa hivi tumeanza kwenye ngazi hizi za kata kuibua vipaji na kutafuta timu ambazo zitakwenda kushiriki kwenye ngazi ya nini, ya tarafa. Kwa nadhani ndani ya huu mwezi wa saba katikati ama mwishoni hapa tutaweza kuanza sasa kuchukua hizi timu kwenda kwenye ngazi ya nini, ya tarafa, kwenda kufanya nini, kupambania michuano hii. Lakini pia kitu kikubwa ambacho naweza kumweleza mtazamaji huyu wa W1 TV kwamba sasa hivi vijana wengi wanatoka kupitia mpira. Mpira umekuwa ni ajira, lakini pia vile vile mpira unatuleta karibu. Mimi kama mwenyekiti wa michuano hii ya Ansgar Cup ngazi ya tarafa yote hii ya Ruvuma, naamini kupitia michuano hii Dr. Ansgar ameweza kuwakutanisha watu wa tarafa nzima, vijana wa tarafa nzima waweze kwenda kufanya michuano, kwa sababu kwenye kila kata kutatoka timu ambayo itakwenda kupambana kwenye michuano ngazi ya nini, ya tarafa. Kwa hiyo naamini ametengeneza kitu kizuri sana na kitu kikubwa sana, kwa maana ya kwamba vijana wa kata hii wanaenda kuwa na ushirikiano na wa pamoja na wanaenda kuwa wamoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana nacho hiki, kuweza kujenga umoja ndani ya tarafa yetu.
Tunaamini baada ya muda fulani wachezaji hao mmoja tunaweza tukasikia yupo katika klabu nyingine huko zilizoendelea nje ya mkoa, sio?
Ndio. Naamini ni inawezekana, kwa sababu hata hao wengine wanaoonekana walitokea huku huku. Kwa hiyo sisi pia nasi tutajisikia faraja kubwa sana kuweza kuona wenzetu ama wadogo zetu na wao wanatoka wanapiga hatua kwenye soka.
Asante bosi, majina yako?
Mimi naitwa Rajabu Abdalla Tamimu, ni afisa mtendaji wa kata ya Parangu, lakini kwa madhumuni ya michuano hii ndiye mwenyekiti wa michuano ya Ansgar Cup ngazi ya tarafa.
Shukrani.
Nakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Asante. Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa michuano hii ya Ansgar Cup ngazi ya kata, tukiwepo hapa Maposeni, na sasa fainali imeendelea kulindima. Mtazamaji wa WNT, baki hapo, endelea kutufuatilia ili tuone nani ataibuka mshindi, lakini mpaka sasa tunachukua haya mahojiano, maana yake tayari Maposeni ameshinda bao moja na bado mchezo unaendelea. Tunataka tujue mwishoni nini kitaendelea. Karibu sana.
Eh?
Kocha wa timu aliyeshinda. Chao.
Mbona sikia wapi kipiga mgezi huko inalia? Alafu simuone.
Tunapigia wapi? Pale kwenye bendera au hapa?
Eh.
Kwenye bendera. Lazima tuende kwenye bendera. Naomba tutulie. Ready?
Na hizi timu ambazo ziko vijijini kama hivi, kuangalia namna vipi tunaweza tukapata vifaa vya michezo, vitu kama hivyo, jezi. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Kocha ambao wameandaa haya mashindano ya Ansgar Cup, nao una neno gani juu yao?
Naweza nikasema hivi, tunashukuru kwa kuandaa haya mashindano. Zaidi tunachoomba wayaboreshe zaidi kwa kutuletea vifaa zaidi katika haya mashindano ili sisi tuweze kucheza vizuri na kuperform, kwa sababu tunaamini huku vijijini vipaji vipo na vinaweza vikatoka na mwisho siku hata taifa linaweza likategemea kupitia vipaji hivi.
Jina lako?
Naitwa Samuel Chigome.
Shukrani.
Nashukuru.
Asante. Huyu alikuwa ni kocha wa Bomba Mbili FC, na sasa tunaelekea interview na kocha wa timu ya upande wa pili ambaye ni Mdundwalo FC. Nataka tuangalie nini naye atasema kwa upande wake, lakini kwanza tuangalie, maana tunakwenda katika mambo ya kupokea zawadi na makabidhiano ya zawadi kwa mshindi wa kwanza ambaye sasa baada ya ushindi huu tunaelekea kuangalia nini kinaendelea. Asante.
Mimi kwa awali ya yote nasema asante wachezaji, mmecheza kwa amani na furaha tele kwa wananchi. Nawatakia pongezi na safari njema tarafani.
Dakika moja, katibu wa bodi ya ligi, katibu yupo. Kuna mjumbe mwingine? Kama yupo, mwalimu wa dini neno moja.
Michezo safi. Umetutia kimasomaso basi. Mungu awabariki sana.
Kata.
Jamani, habari ya jioni. Michezo oye! La kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima, lakini cha pili niwapongeze Maposeni kwa ushindi.
Jamani, michezo ni burudani, sawa? Michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo inatusaidia kukusanyika pamoja. Michezo ni mahusiano. Kwa hiyo michezo hii isiishie hapa, inatusaidia kuwa pamoja, lakini wale ambao wanaweza kufanya uhalifu hawezi kufanya. Tukiwa pamoja, tukiwa bize, hatuwezi kuanza kufanya nini? Nawashukuru, nawatakia jioni njema, Mungu awabariki.
Haya, mwenyekiti wetu wa kijiji, karibu mwenyekiti. Tusikuache na wewe leo tu tunafunga mashindano leo.
Michezo safi jamani, nawapeni pongezi sana, shukrani za dhati ziwajie nyinyi wachezaji mpira. Sina mengi sana, asanteni sana.
Haya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Karibu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Vijana safi! Kumbe vijana bila kutegemea pembeni tunaweza, eh? Tunaweza, eh? Sasa kwa nini tunaweka weka nini nini ile? Kumbe tunaweza. Kwa hiyo hii hapa leo tumejidhihirishia kwamba Maposeni bila tegemezi tunaweza. Vijana oye! Asante sana.
Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa mashindano ya Ansgar ngazi ya tarafa ili aweze kutoa utaratibu mzima wa zawadi, na baada ya hapo atachukua yeye atakuwa anaongoza utoaji wa zawadi, na maana atachukua zawadi na kumpa mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mheshimiwa diwani kata Maposeni. Yeye moja moja atafikisha zawadi kwa wahusika. Kwa hiyo utaratibu mzima ataanza kuelezea pamoja na mtiririko wa utoaji zawadi. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti.
Michezo oye! Michezo safi. Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, lakini pia vile vile ndio diwani wetu wa kata ya Maposeni. Jamani, mkitaka mnisikilize ama mnisikie, na nyinyi mnatakiwa mkae kimya, si ndio eh? Mkitaka mnisikie na nyinyi mkae kimya. Wengine Mwenyezi Mungu hajatujalia sauti kubwa sana, si ndio eh? Kwa mkitaka mnisikie nyinyi kaeni kimya. Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Maposeni, lakini pia vile vile diwani wa kata ya Maposeni, awali ya yote nipende kumshukuru Mungu na nikupongeze kwa kujitoa kwako kwenye swala zima la michezo, lakini pia vile vile niwapongeze timu ya Maposeni ambayo ndiyo imeshinda, si ndio eh? Hongereni sana. Lakini pia vile vile tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya kwamba hatuna injury kubwa, si ndio eh? Majeraha madogo madogo tu, si ndio eh? Kitu ambacho ni cha kawaida. Lakini niwapongeze pia, mmeonyesha mchezo mzuri uliojawa na nidhamu, kitu ambacho nimekuwa kila ninakwenda kusimama kuongea huwa nakiongea. Bila nidhamu kwenye mpira huwezi kufanikiwa, si ndio eh? Kwa hiyo kwenye hili niwapongeze sana, hongereni. Nadhani kwa muda huu mchache, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maendeleo ya Kata na diwani wa kata hii ya Maposeni, nimesimama hapa nikiwa kama mwenyekiti wa mashindano haya ya Ansgar ngazi ya tarafa. Kwa hivyo na mimi leo nikaona nije nimsapoti mama yangu, mama bingwa sana, mpambanaji mkubwa sana huyo. Piga makofi kwa Mheshimiwa diwani kwanza. Mheshimiwa diwani oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia sambamba na hilo, nipende kutoa pia vile vile shukurani kwa Dr. Ansgar kwa kuweza kutufadhili kwenye mashindano haya. Tunamshukuru sana na tunamwombea Mungu aweze kumpa moyo huo huo wa kuweza kuendelea kutusapoti kwenye mashindano kama haya. Michezo ni umoja, si ndio eh? Michezo huleta watu pamoja. Kama alivyotoka kuongea askari hapa, michezo pia hupunguza uhalifu, kwa maana ya kwamba unapokuwa bize kwenye michezo unatengeneza ajira yako, si ndio eh? Kwa huwezi kufikiria leo niende nikaibe mahindi ya mzee ule au mzee nani, a utajikeep busy kuhakikisha unaitengeneza vizuri keria yako, kwa maana ya kwamba ndiyo ajira yako. Mimi niwapongeze sana. Kwa hiyo nitachukua nafasi hii kueleza tu utaratibu mfupi wa kuweza kugawa hizi zawadi, Na nitamkabidhi Mheshimiwa Diwani ambaye ndio mgeni wetu rasmi hapa kuweza kuja hapa na kuweza kuwakabidhi washindi kwenye kila idara, si ndio? Wapo ambao wamecheza mpira wa miguu football, lakini pia vile vile wapo ambao wamecheza mpira wa kikapu netball, si ndio? Kwa hiyo zawadi zao zipo hapa. Nadhani kwenye hii zawadi kuna mchanganuo. Kuna zawadi ya kata ya Maposeni, zawadi ya football. Hii itakabidhiwa na Mheshimiwa Diwani kwa washindi wetu. Lakini pia vile vile kuna zawadi ya kata ya Maposeni kwenye upande wa netball itakabidhiwa pia vile vile kwa nani? Kwa hawa washindi. Lakini pia vile vile kuna zawadi ya sapoti, ulinzi na referees. Tunaelewana eh? Hii itakabidhiwa kwa Mheshimiwa Diwani pamoja na mtendaji wa nini? Wa kata kupitia bodi yao ya nini? Ya ligi. Wao ndo wanajua ni namna gani wameweza kuendesha hii michezo kwenye kata yao, si ndio jamani eh? Lakini pia vile vile kuna zawadi ya usafiri, support football na netball, si ndio eh? Ipo hapa, tutaikabidhi pia kwa Mheshimiwa Diwani kwenye uongozi wa kata, kwa maana ya kwamba sasa wao timu yetu inapokuwa sasa iko tayari, mashindano yameshaanza kwenye ngazi ya tarafa, wao ndo watakuwa na jukumu la kufanya nini? La kuwasafirisha au kuisafirisha timu yetu ili iweze kuja kufika wapi? Kwenye ngazi ya nini? Ya tarafa. Tunaelewana? Inawezekana mnaweza kuhoji usafiri hapa imeandikwa ni 100,000, lakini utaratibu ulivyo ilitakiwa iwe 200,000, si ndio eh? Sasa imeamuliwa hivi, itatoka hii 100,000, mtakapokuwa mmecheza game tatu mtapewa 100,000 nyingine kwa ajili ya kuendelea kufanya nini? Kwenda kushiriki kwenye nini? Kwenye michuano hii. Tunaelewana eh? Tunahofia tunaweza tukakabidhi yote halafu baadaye timu isifike. Tunaelewana eh? Kwa ni bora tukaiwacha kwenye mikono salama kwenye ngazi ya kata, halafu ninyi mnapokuwa sasa tayari mumeshafanya usajili wa kueleweka, mumeshajiimarisha vizuri, mfike kwenye uongozi waweze kuwapatia kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya usafiri kuendelea kwenye nini? Kwenye ngazi ya tarafa. Michezo oye! Michezo safi. Mimi nadhani Mheshimiwa Diwani, kwa utaratibu huu basi niweze kukusanya kwa pamoja na nikukabidhi, halafu wewe ndio utaanza kuwapa kwa kuwaita kwa majina yao kwenye kila klabu. Asante.
Michezo oye! Michezo safi! Leo ni siku ya furaha, tumehitimisha michezo yetu katika kata yetu ya Maposeni. Sasa hivi tunaenda kuanza kujipanga upya kwa ajili ya kwenda tarafani. Tujipange, tusajili wachezaji wazuri ambao watawakilisha kata yetu, na safari hii kombe nataka libaki hapa. Sawa jamani? Maposeni oye! Ansgar safi! Nianze na netball. Nianze na netball. Maposeni oye! Naanza kutoa zawadi kwa timu ya netball ambayo imechukua ubingwa kwenye kata yetu. Naomba kocha asogee hapa. Nina 100,000. Timu ya Maposeni. Maposeni oye! Tunakuja timu ya football. Namuomba kocha captain. Baba wa farasi.
Sasa hiyo namkabidhi nani? Hii bahasha inayofuata ni usafiri wa timu zote mbili, netiboli na football. Kuna 100,000, mtendaji wa kata.
Support inabidi kabisa.
Namwomba mwenyekiti wa bodi hii, ninamkabidhi 50,000 ya kusapoti shughuli za mpira. Maposeni oye! Ushindi safi! Asanteni sana, tujipange upya, tuanze kusajili na tuwe wakakamavu katika kusajili, tujue tunasajili watu gani. Hongereni sana na nawatakia siku njema.
Mpira tunahifadhi sisi. Bodi na